Pitia. Na tena wakaenda kwa gari, wakaanza kupiga sasa maji, mafuta inatiririka, lakini maji iko.
Hayo yakijiri, wakazi wanaoishi karibu na hospitali ya misheni ya Lugulu katika kaunti ya Bungoma wanaitaka mamlaka husika kuingilia kati na kuwaondoa popo nundu ambao wamekuwa kero kwao. Wanadai popo hao ambao wameweka makazi yao kwenye miti ya hospitali hiyo wamekuwa tishio kwa mazingira na vilevile kwa afya ya wananchi. Aidha, baadhi ya wakazi wanasema popo hao ambao wanahusishwa na ushirikina wamekuwa tishio kwa wagonjwa hospitalini humo, wengi wakihusisha uwepo wao na vifo vya wagonjwa vinavyotokea kwenye hospitali hiyo.
Na kero kuhusiana na hawa wanyama ambao wametuvamia, wanaitwa popo. Wako kwenye lango letu la kuingia hospitalini, na kwa kisayansi popo wako capable ku transmit some diseases like Marburg, then histoplasmosis. Sasa hospitali inajulikana ni mahali pa wagonjwa kukuja kutibiwa, lakini tumevamiwa na hawa ndege ambao wanaweza sababisha magonjwa mengine yenye mgonjwa hajakuja nayo.
Tumekuwa na hizi ndege zenye zinaitwa wambuto in our language, na zimekuwa hapa kwa muda mrefu sana hapa Lugulu. Sasa tumekuwa tukijaribu tukitumia mbinu nyingi sana kuona ya kwamba tumezitoa, lakini imekuwa shida. Kuna wakati hata tumefanya mambo ya kupuliza dawa ili zikufe, zikakimbia tu na kurudi tena, na saa hizi zimerudi in large number.
Wanyama hata mimi wamenipea wasiwasi, sababu sijaiona hivyo. Mimi nimeshtukia kuona wanyama kama hawa. Mi naonanga za kawaida na tunakuanga tudogo tu, tunakuja kwa nyumba kidogo unakuta kanatoroka, lakini hizi nazo zinasanyana kwa miti hata mpaka miti inavunjika. Hizo sio za kawaida. Mimi naona kana kwamba hizi vitu ni kama tuseme labda zinafuata maiti au ni watu wamezifuka huku sasa wamezisukuma kwa hospitali huku kama mapepo, ziwaondokee zikuje upande hii.
Tutafanya aje ndio sitoke? Zilikuwa zimeenda mwezi wa 6, sasa zimerudi tu juzi. Sasa wagonjwa wakiona wanaogopa kukuja, na wenye wanalinda wagonjwa wanaongea sana ati sisi tumefuka hii vitu. Sasa sijui watakusaidia.